Idadi ya watu walioaga dunia kutokana na maporomoko huko Florida nchini Marekani imefikia 18 baada ya miili mingine 6 kupatikana. Kulingana na taarifa ya serikali, watu wengine 145 bado hawajulikani waliko, huku msako katika vifusi ukiendelea. Rais wa nchi hiyo Joe Biden na mkewe Jill Biden wanatembelea eneo la mkasa kuwapa risala za rambirambi jamaa waliofiwa na wapendwa wao katika tukio hilo. Biden aliyechelewesha ziara hii ili kutohitilafiana na shughuli za uokoaji ametangaza hali ya dharura. Ziara yake hii Alhamisi inakuwa ya pili kwa Biden kwa eneo la mkasa. Mwezi Februari, kiongozi huyo alizuru Texas ambako dhoruba kali ilisababisha uharibifu mkubwa kwa makazi na biashara, mamilioni wakiachwa bila nguvu za umeme kwa siku kadhaa, huku watu 24 wakiaga dunia. Bado uchunguzi unaendelezwa kubaini sababu zilizosababisha maporomoko haya katika jengo ambalo limedumu kwa miaka 40, maporomoko ambayo yanakuwa miongoni mwa maporomoko hatari zaidi katika historia ya Marekani. Kwingineko, chama cha kikomunisti cha Uchina kimeadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwake kwa mbwembwe zilizojumuisha kupaa kwa ndege za kivita na helikopta na hotuba kali ya Rais Xi Jinping wa taifa hilo. Akizungumza kwa sauti yenye kuonesha majigambo katika hotuba kubwa ya kuadhimisha sherehe za miaka 100 ya chama tawala cha taifa lake, chama cha kikomunisti CCP huko mjini Beijing, kiongozi huyo aliwaambia umma wa watu kwamba taifa hilo la Asia limeanza mwelekeo wa kihistoria wa mabadiliko yasiyoweza kubadilishwa. Kiongozi huyo alitoa onyo kwamba yeyote ambaye atathubutu kuidharau nchi hiyo yenye jumla ya watu wanaopindukia bilioni 1.4 atakumbana na kizingiti kikali zaidi. Katika hafla hiyo pia amekipongeza chama cha kikomunisti kwa kufanikiwa kuwaondoa mamilioni ya raia wa Uchina kutoka katika lindi la umaskini, akisema watu wa Uchina si tu wajuzi katika kuitokomeza dunia ya zamani, lakini pia wapo vyema katika kuunda ulimwengu mpya. Tofauti na hotuba hiyo ya Rais Xi Jinping, hafla hiyo ya maadhimisho ya miaka 100 chama cha kikomunisti cha Uchina imefanikishwa na ushiriki wa maelfu ya waimbaji ambao walijiunga pamoja katika uwanja na kuimba nyimbo za kizalendo. Chama hicho kilichozinduliwa mnamo mwaka 1921 kina jumla ya wanachama milioni 95 katika taifa hilo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.